Rais wa Urusi Vladimir Putin atazuru India kabla ya mwisho wa mwaka, na hii ni taarifa iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov, ambaye amethibitisha akisema alitarajia safari hiyo kuwa ya maana sana. Putin hapo awali alitaja ziara hiyo mwezi uliopita akisema anatazamia kukutana na rafiki yake mpendwa, mshirika na mwaminifu, Waziri Mkuu Narendra Modi huko New Delhi mnamo Desemba. Aliongeza kuwa Moscow inalenga kushughulikia kuongezeka kwa usawa wa kibiashara na India wakati wa mkutano huo. Tunajitayarisha kikamilifu kwa ziara ya Putin nchini India ambayo imepangwa mwishoni mwa mwaka huu. Tunatarajia kuwa itakuwa ni ziara ya maana, Peskov aliwaambia waandishi wa habari mnamo Jumatatu. Alikataa kufichua ajenda ya safari hiyo akisema maelezo yatatangazwa kwa wakati ufaao. Peskov alikuwa akijibu swali juu ya ripoti ya gazeti la Times ambayo ilidai kuwa Urusi na India zinapanga kusaini makubaliano ya uhamaji wa wafanyakazi ili kulinda haki za wafanyakazi wa India na kuongeza uajiri, huku kukiwa na mahitaji ya wafanyakazi wenye ujuzi katika mashine na vifaa vya kielektroniki. Hata hivyo, ziara hii inajiri baada ya Waziri Mkuu Narendra Modi kukutana na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika siku za hivi karibuni, ziara ambayo ilitoa mustakabali wa namna India ilitakiwa kuachana na mpango wa ununuzi wa mafuta kutoka nchini Urusi. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alikiri hadharani akisema kwamba India ni moja kati ya washirika muhimu katika BRICS, lakini pia ni miongoni mwa washirika ambao wamekuwa wanunuzi wakubwa wa mafuta nchini humo. Hata hivyo, moja kati ya mambo mengine ambayo yanatajwa ni kwamba huenda ziara hii ikarekebisha uhusiano uliopo kati ya India pamoja na China, lakini pia kurekebisha uhusiano wa sasa ambao India inafahamika ndiye mnunuzi mkubwa wa mafuta kutoka nchini Urusi. Lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo limetokea ni namna ambavyo India imekuwa na uoga fulani juu ya Marekani, na hivyo baadhi ya wachambuzi wakisema Putin huenda ataenda kumpa jeuri Bwana Narendra Modi kuendelea na ununuzi wa mafuta. Hata hivyo, licha ya kwamba India ilitangaza haitonunua tena mafuta kutoka nchini Urusi baada ya tangazo la rais wa Marekani Donald Trump, inadaiwa kwamba mashirika ya ununuzi wa mafuta ya India yaliendelea na kazi hiyo ya kununua mafuta. Hii pia imefanya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kupata nguvu zaidi, na inadaiwa pia kwamba Putin alipiga simu kwa Narendra Modi kuachana na mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuachana na ununuzi wa mafuta kama ambavyo China haikutaka kuacha mpango huo. Hii ni safari muhimu sana ambayo inapangwa sasa na mamlaka nchini Urusi. Ni safari ambayo italeta mustakabali wa uhusiano wa kiuchumi kati ya India pamoja na Urusi miongoni mwa wanachama katika BRICS. Uuzaji wa mafuta wa Urusi kwenda India umezidi kukua licha ya vikwazo vya Magharibi pamoja na Marekani. Ushirikiano wa jadi wa karibu kati ya Moscow na New Delhi na India kati ya wanunuzi wakuu wa mafuta wa Urusi umekuja chini ya shinikizo la Magharibi katika miezi ya hivi karibuni. Mwishoni mwa Oktoba, Marekani iliidhinisha makampuni makubwa ya mafuta ya Urusi, Rosneft na Lukoil, na awali Rais Donald Trump aliwekea India ushuru wa asilimia 25 akishutumu kwa ufadhili mzozo wa Ukraine kupitia ununuzi wa mafuta. Maafisa wa India wamepuuzilia mbali ukosoaji wa tabia za Magharibi juu ya uagizaji wa mafuta wa Urusi, wakibainisha kuwa Marekani na EU bado zinafanya biashara na Moscow. New Delhi inasema sera yake ya nishati inaendeshwa na maslahi ya kitaifa na kwamba haikubaliani na vikwazo vyovyote vya upande mmoja. Wakati baadhi ya wasafirishaji walisitisha maagizo mapya, wengine ikiwa ni pamoja na shirika la mafuta la India linaloendeshwa na serikali, walisema wataendelea kununua kutoka kwa wasambazaji walioidhinishwa na Urusi. Takwimu kutoka kwa Kpler zilionyesha uagizaji wa bidhaa ghafi nchini India ulipanda hadi mapipa milioni 1.48 kwa siku mwezi Oktoba kutoka mapipa milioni 1.44 mwezi wa Septemba. Biashara katika sekta nyingine pia imeongezeka huku Urusi ikiongeza mauzaji ya almasi yake kwenda India mara mbili mwaka hadi mwaka hadi dola milioni 31.3. Mataifa hayo mawili pia yametia saini mipango ya ushirikiano wa kina wa kijeshi ikilenga uhamasishaji wa teknolojia kwa majukwaa ya anga, majini na makombora. Mwezi uliopita walifanya mazoezi ya 14 ya wanamaji wa India Russia ili kuimarisha uratibu katika vita vya kisasa. Kadhalika, inadaiwa kwamba Urusi huenda ikahakikishia India juu ya masuala ya silaha za kinyuklia nyingine za kisasa zaidi na makombora mengine ya kisasa zaidi. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.